Shalom, God bless you. I'm Prophet Justine. Kuna kitu kinaitwa manukato, marashi, perfumes. Nisikilize mtu wa Mungu hapa, sio kila mafuta unaweza kutumia, sio kila marashi, manukato, mapafyumu unaweza kutumia. Ziko pafyumu nyingi, yako mafuta mengi, yako manukato mengi ambayo ni connected na kuzimu na yanatumika na majini. Nisikilize, unaposikia kitu kinaitwa majini, kuna majini huwa yanatumika na aina fulani ya mafuta yenye harufu fulani. Kuna majini huwa yanatumika na aina fulani za perfume zenye harufu fulani. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna watu wengi sana hawaachiwi na majini mahaba kwa sababu ya mafuta au manukato wanayotumia. Kuna watu wengi leo hawaishiwi mapepo, kila akiombewa analipuka mapepo. Kumbe sababu ni mafuta au perfume, marashi, manukato anayotumia yana attract majini, yanavuta aina fulani ya majini yaweze kumwataki. Kuna hawa matajiri wakubwa ambao wanatumia nguvu za giza, huwa wanapewa oda na wale majini ambao wanawatumikia. Maandiko yanasema wale ambao huwa wanakwenda kwao kufanya nao uasherati, wale majini wanaowatumikia huwa wanawapa oda kwamba tunataka muwe mnapaka mafuta aina fulani ambayo yapo yanauzwa madukani, na kuna watu leo hawana hayo maagano na giza, lakini wanatumia wakijidhania wanaweza kuwa salama. Kwa nataka nikufundishe hii siri kwamba kwenye hili swala la mafuta, perfume, marashi, hebu Roho wa Mungu akuongoze kununua aina ya hicho kitu. Au ukiona moyo unakosa amani, ni bora ukaacha, kwa sababu asilimia kubwa hivi vipo connected na vinatumika na ufalme wa majini. Kwa hiyo unaweza ukayavuta majini pasipo kujua yakaataki maisha yako, lakini sababu hasa ni kwa sababu ya mafuta unayotumia, marashi unayotumia, mapafyumu mengi yenye harufu kali na mafuta mengi yenye harufu kali huwa yapo connected na ufalme wa giza na yanachapa ya kuzimu. Kwa hiyo hata kama ungefunga siku 40 kuyatakasa yasingeweza kutakasika kwa sababu tayari yana chapa ya mpinga Kristo. Mtu mmoja aliwahi kusema, mimi najipamba kidogo tu kwa ajili ya mume wangu. Sasa huo ni ushetani. Maandiko yanasema anayempenda mume wake kuliko mimi, huyo anistahili kwenye ufalme wa Mungu. Kwa kuna watu wanajidanganya kwamba tumepewa jina la Yesu, kwa tunaweza kutakasa kitu chochote. Nisikilize, kuna baadhi ya vitu haviwezi kutakasika. Ni sawasawa na kusema unachukua damu unasema naitakasa iwe soda, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni connected na ufalme wa giza na ni shamba la mapepo. Mungu awabariki sana, lakini pia Mungu awape neema ya kuchukua hatua na kutenda yaliyo mema ili kujiepusha na kushambuliwa mara kwa mara na mapepo. Wengine wanafuatiliwa na balaa, mikosi, nuksi, laana, ni kwa sababu tu ya mafuta wanayotumia, mapafyumu wanayotumia, marashi wanayotumia. Yeye anahisi atavutia, watu watampenda, watu watamwona, lakini nataka nikwambie vingi vinatumika na giza. Mungu akupe neema. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amen.